Wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi.
Kwa ofisi nzuri. Nimefurahi sana kuona hizi ofisi. Holi nzuri, ofisi za kisasa. Hongereni sana. Ni sehemu chache sana ambazo zina ofisi nzuri kama hizi. Mmefanya vizuri. Kitu kingine ambacho nataka niwapongeze, unajua mtu ukitoka nje ukiingia ndani mara moja unaona vitu vya haraka haraka tu. Kwa mfano, nimeona ushirikiano wenu kama chama na serikali ni mzuri sana, na serikali inajitambua kuwa serikali hii, mwenye serikali hii ni chama, na hiyo inafurahisha sana. Kwa bahati nzuri mnaye mwanangu ambaye ndio DC wenu, ni mfanya kazi nzuri sana huyu mama. Alikuwa Korogwe kwenye wilaya yangu, namfahamu sana. Huyo anaweza hata kubeba makalia ya mchanga akikuta watu wanafanya kazi hiyo. Ndivyo alivyo. Hongereni sana kwa kumpokea vizuri, na nina hakika kumuona hapa, basi ushirikiano najua ni mzuri sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru pia kwa ushirikiano wa chama. Nimekwenda tu mwenyewe, hatuna hela, lakini nikasema nitaenda kwa ajili ya kampeni. Nimefika huko, jumuiya yangu ilikuwa inanyanyapaliwa kweli kweli huko, sitakutaja ni wapi, lakini kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanataka kuua jumuiya hii. Jumuiya hii sio rahisi kuiua. Mtoto wako wa kwanza utamchinjaje? Haiwezekani. Jumuiya hii ndio iliokoa chama cha TANU miaka ya 50 na kitu. Chama cha TANU kilikuwa kinafungwa kwa sababu kimeingilia shughuli za serikali. Wameanza shule hawa, wanaingilia shughuli za serikali, wakawapeleka kotini. Wakati huo wazungu wana shule zao, Wahindi na Waarabu wana shule zao, Waafrika hawana shule. Na ilikuwa ni nia yao Waafrika wasisome. Wazee wakasema tuanze shule zetu. Serikali ikasema mnaingilia kazi ya serikali. Kazi ya serikali ni kujenga shule na kuelimisha wananchi. Sasa nyinyi kwa nini mnaingilia kazi? Wazee wenye akili wakaita wazee wakasema hizi shule ni zenu. TAPA, Tanganyika Parents Association, kortini tukashinda kesi. Hizi ni shule za wananchi wenye. Jambo letu, jambo la Samia ni jambo la wazazi. Na hapa Njombe nasema Chama cha Mapinduzi hapa Njombe na hapa Tanzania nzima kina jambo lake.
Samia 2025 mitano tena. Nikisema Samia 2025 mnasema mitano tena. Samia 2025 mitano tena. 2025 Samia, Samia 2025 mitano tena. Tena tusiwe na woga wa kusema hivyo. Huyu mama amekwenda UN, amezungumza, marais wote wamesimama, wamepiga makofi. Amekwenda Ulaya huko, amekwenda Uarabuni, anahangaika kutupatia maendeleo. Sisi Tanzania sasa tuko uchumi wa kati. Katika uchumi wa kati kuna sehemu chini, katikati, juu. Tuko uchumi wa kati chini. Nia yetu tuende uchumi wa kati katikati. Mimi nawaahidi, nawaambia, na mimi ni mchumi. Spidi nayoiona ya Mama Samia kabla ya kufika 2030, akiachia ukanda akampa mwingine, tutakuwa tumekushafika uchumi wa kati katikati. Na hiyo ina maana nyingi sana. Ina maana ajira kwa watu wetu, ina maana viwanda vingi, ina maana kuongeza thamani kwenye mambo yetu, kwenye mazao yetu yote yakienda Ulaya huko yanakwenda kwenye supermarket moja kwa moja. Nani nipatie maji? Nipatie kwenye supermarket. Huo ndio uchumi wa kati katikati. Na uchumi wa kati juu, hapo ndio tuko mbinguni sasa. Sisi oye! Ndugu zangu, sisi jumuiya ya wazazi tuna kazi mbili tatu. Elimu ni mojawapo, na elimu itaendelea, na ndio maana jumuiya ya wazazi haiwezi kufa. Sasa hivi tutakwenda kwenye viwanda, tutakwenda kwenye nini mnaita VETA, kwa sababu tusipofanya hivyo uchumi wakati huo ambao utakuwa na mashine nyingi sana kwenye viwanda, wafunga viwanda watakuwa nani? Tutamtoa Rwanda, Kenya aje hapa kufunga nani? Tusipofanya hivyo, tusipobadilisha matumizi, tusipokuwa na VETA nyingi, hata makanika hata nini watakuwa wanatoka nje kuja. Kwa hivyo lazima tubadilishe matumizi. Lazima tubadilishe matumizi kwenye shule zetu ili tuweze kufanikisha malengo ya uchumi wakati ambayo tutayapata. Haya, kwa hivyo kuna mazingira, na nilipoanza ziara hii nilikuwa nimewaambia wenzangu, na kama tungekuwa na muda tungeweza kufanya hivyo, lakini najua hatuna muda. Mazingira ni kazi yetu ya jumuiya ya wazazi, na ningependelea katika zinazofuata kila mji nikifika, mji mkuu nikifika, at least twende kwenye kiwanda kimoja tuangalie mazingira yao. Ni muhimu sana, na tukifanya hivyo tunakwenda na afisa wa serikali ambaye anashughulika na mazingira, ili pia tuonekane sisi kama chama tumetuma serikali yetu, na serikali yetu ina wizara ambayo inaangalia mazingira. Uchafuzi wa mazingira